Mimi kwanza nawashukuru sana kwanza kwa heshima hii ambayo mmenipa.
Shukrani.
Lakini pia nimekuwa very generous mlivyonipigia tu simu, nataka tufanye interview, we always support taarifa, lakini taarifa ambazo ni za sahihi, sio taarifa hizi za mitaani mitaani. Kwa hiyo na kwangu mimi East Africa Radio na East Africa TV ni one of the best radio stations here in the country, one of the best TV stations. Nimekuwa ni mshabiki wa East Africa miaka mingi, na waangalie kina zamani pale kulikuwa kuna kipindi kimoja kile nani alikuwa anatembea nacho mitaani anauliza maswali. Sasa Zembwela, hapana.
Musa Seki.
Hapana.
Hapana, Seki, Seki, yes.
Sita Sound. Seki.
Nakumbuka wakati nasoma chuo Seki alishakuja kuniuliza swali. Kwa hiyo ina barabarani tu hivi.
Unalikumbuka hilo swali?
Nalikumbuka.
Yes, ilikuwaje?
Alisema ndege gani ambaye ndege huyo kila nchi yupo na ana rangi tofauti? Ndege huyo ni ndege gani ambaye yupo kila nchi na ana rangi tofauti? Unaweza kunijibu?
Wacha wahangaike nalo na.
Ah, mimi siwezi kuhangaika. It was a minute. Hebu tuambie, Jimmy, usipoteze muda, sema.
Jimmy.
Hebu kwanza nataka unifanyie kama Seki sasa.
Ndege, kuna ndege? Habari za mchana ndugu yangu.
Nashukuru sana.
Naomba ujitambulishe.
Mimi naitwa Jimmy. Yeah, naitwa Jimmy.
Nimekukuta hapa maeneo ya Samora na leo tuko live na kipindi chetu siku kinaitwaje kile cha East Africa nini sijui City Sounds.
Now. Sit sound, yeah.
Una na swali moja la haraka haraka nilikuwa nahitaji nikuulize ndugu yangu Jimmy Kindoki.
Naam.
Uko tayari?
Niko tayari.
Kuna ndege ambaye anapatikana karibu nchi zote duniani. Lakini ndege huyo anabadilika rangi kutokana na nchi husika. Je, ndege huyo ndege gani? Ndugu watazamaji, huyu ndugu yangu Jimmy Kindoki kafeli.
Swali gumu sana. Labda kuku.
Sa, atakuwa kolo eh?
Kolo?
Halo.